Wale they are not in a position to commit themselves in writing. If our competitors are not willing, hawawezi kuwaonyesha ile mkataba wa Azimio, hawawezi kuwaonyesha nyinyi. Hii mkataba tumeandikiana na watu wa Pwani, wakiwemo Governor Kingi na hawa viongozi wengine wote, is a public document. Unaweza kwenda mahali popote ukaipata, kwa sababu sisi sio matapeli, sisi ni wa ukweli. Tunataka yale tumekubaliana na nyinyi tuyatekeleze. Wale jamaa wa Azimio wanaficha kwa sababu wamezoea ukora, wamezoea utapeli, wamezoea kudanganyana. Mara wanamwambia huyu niunge mkono, nitakuunga kesho. Mara wanawaambia mniunge mkono, tunaenda Canaan. Mwisho hawezi kukubali yule mwingine kumuunga mkono. Mwisho Canaan ile safari inavunjwa kwa sababu eti kuna mamba. So utapeli ndio huo. Ndio Waswahili wakasema, yule anakumulika mchana, usiku atakuchoma. Nyinyi mnanielewa? Sasa hawa majamaa wamewatapeli, wamehamisha port ama port operation. Na mimi nataka niseme hapa mchana mapema ya kwamba wale waliohamisha port operation kutoka Mombasa ni serikali ya handshake, na mtu ambaye alikuwa kwa hiyo serikali ya handshake ambaye tunashindana na yeye katika uchaguzi ni ule mtu ya kitendawili. Kabla hajakuja hapa kuwaambia atarudisha port operation kutoka Nairobi, alihamisha mara ya kwanza kwa sababu gani? Si lazima kwanza ajibu. Wakati alikuwa anaihamisha, alikuwa anaihamisha imfaidi nani kule Nairobi, na alikuwa anatakia watu wa pwani wafanye kazi gani? That is the first question you should ask him. Ama namna gani? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hapa pwani hapa, mimi nikiwa naibu wa rais, tumeleta hati miliki nusu milioni. Yeye bwana Kitendawili amelete hati miliki ngapi hapa? Umesikia akipanga chochote ati analeta hati miliki sehemu hii? Ndio atuambie ya kwamba atasuluhisha tatizo la ardhi katika pwani. You must have a track record of doing something about it. If you have no track record, then you cannot claim that you have any plan to go anywhere.